Mafuriko zinaendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali nchini huku Voi katika kaunti ya Taita Taveta ikiendelea kushuhudia athari kubwa zaidi. Zaidi ya wakazi 5,000 wamesalia bila makao baada ya mafuriko kuathiri maeneo ya Tanzania, Msambweni na vilevile Kaloleni. Wakazi wa eneo hilo hata hivyo wanazidi kulalamikia kutopata msaada wa serikali. Keith Simiyu anaarifu kutoka Taita Taveta.
Naam, niko katika mojawapo ya maeneo ambayo mafuriko ya ghafla yameweza kuathiri zaidi ya familia 600 kutoka eneo hili la Tanzania, hapa ikiwa eneo la Shauri Moyo, na baadhi tu walioathirika wamezidi kutoa lalama kwa serikali ya kaunti, kwani wanasema kwamba hakuna miundo misingi kabambe iliyowekwa kuweza kusaidia walioathirika hapo jana, licha ya kwamba tu wao walikuwa wamekadiria kwamba ni familia 100 ambazo zilikuwa zimeathirika, ila ni familia tu nyingi ambazo ziliweza kuathirika eneo hili. Na hii leo nimepata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi yao, na hii hapa hisia zao.
Nasikia majina yaliandikwa, tukaambiwa leo turudi tena tukae kwa nyumba, tungojee watu wa Red Cross waandike, na tunashindwa. Kwa nini waje tuandikie? Na mimi nyumba imeingia maji, mpaka ituonyeshe kitu kilichoharibika. Huyu bro nyumba yake imebomoka hapa, nimemstiri hapa, au sio? Lakini sasa nashindwa mpaka tuambiwe eti mpaka eti mtu fulani, wewe nyumba yenu haijabomoka, haijaingia maji. Mimi nafikiri wale viongozi tuanzie wale, nitaanza na mwenye nyumba kumi kwanza. Pole kwa kusema hivyo, kama ataniona atanisikia, mwenye nyumba kumi. Hii mambo ya kuwekeana eti fulani kwake kuingia maji sijui nini na nini, kama ni majina yameandikwa iwe namna hiyo hiyo, na kama ni chochote kitatolewa kitolewe, kila mtu apewe chake.
Tangu jana tuko kwa giza, hatujui ni hatua gani wanachukua, maana tungeibiwa, stima hakuna, hakuna security. Security zetu za mtaani zilizima ni 3 months now, hatuna stima kabisa. Tunaomba waturejeshie stima zetu ili tuone angalau wagani watakuja, maana wengine wamebaki walinde usalama wa nyumba zao.
Walikuwa wanajua kuna mvua inakuja, kwa hivyo tunaona response yao ni kidogo. Walikuwa wametarajia watu 100 ambao wataathirika. Jana nilikuwa Voi Primary, mahali watu wametengewa mahali ya kuishi. Tuko na watu zaidi ya 600 ambao wanalala pale, watoto wadogo, wengine wagonjwa, na kuna shida. Hatujaona viongozi wakijitolea kusaidia wananchi. Kwa hivyo kuna shida nyingi hapa Taita Taveta, there is no preparedness na hao watu hawakuwa tayari kusaidia wananchi. Kwa hivyo mi naomba kwa serikali kuu, kama tulipoteza maisha ya wananchi zaidi sijui ya watu 4, tunataka kuona hii hali ishughulikiwe kwa sababu this is a national disaster.
Ndio baadhi za lalama kutoka kwa wakazi hawa ambao wanasema kwa sasa wamepata hasara chungu nzima, ila hawajaweza kuona mikakati ya serikali ya kaunti katika eneo hili, huku wakitaka serikali hiyo kuweza kufika hapa na kuweza kuchukua takwimu kamili ya wale walioathirika ili mradi waweze kupata msaada wanaohitaji. Keith Simiyu, Runinga Citizen, kutoka kijiji hiki cha Shauri Moyo hapa Tanzania, kaunti ya Taita Taveta.
Tuelekee.